Naomba
Tumetoa sisi 65 ndo tukasajili 65,000 tumempa ndo akatusajilia hicho kikundi.
muungane wote sasa ambao mtendaji amekula hela. Hebu tufanye hivi, mfanye haraka kwa sababu hela zinaendelea kutolewa msisubiri. Tumeelewana eh? Kuanzia watu watano unaunda kikundi.
Si 65,000 kipindi ya huyo kijana.
Sawa eh? Sasa hivi tuna mtendaji mpya. Maana sasa hivi tuna mtendaji mpya. Sasa hivi nyie andikeni barua. Basi sawa. Sasa jiundeni upya.
Tunakumbuka hiyo.
Sawa. Mtendaji iko wazi. Mimi mnajua mpaka nilipo.
Unazola watu wanawake wela Sasa tukasubiri tupewe mikopo hatujaona.
Nimekwama mahala njooni. Huwezi kusubiri ukiwa nyumbani. Ukishafungua akaunti unaandika barua fupi, unaenda ofisi ya kata.
Tumeandika barua tukapeleka.
Umepeleka barua wapi?
Kata tukampelekea huyo afisa maendeleo kipindi
Yule mwanamume afisa maendeleo amekuwa na shida nyingi, amekula hela za watu, hajawasajili kwenye, hajasajili vikundi, hajafanya nini. Nimesema watu wote wajiorodheshe ambao walimpa fedha na haja, hata kule kwenu kulikuwa kuna malalamiko. Kwa hiyo nimeomba mjiorodheshe.
hata kule kwetu wengi vikundi ambayo wamechukua la usajili lakini hawajapewa usajili, akahamishwa.
Hajawasajili yule afisa maendeleo akahamishwa. Hata kama amehamishwa amekwenda wapi, atarudisha hizo fedha za wanawake. Cha msingi kwa sasa afisa maendeleo yuko mpya. Andikeni barua kwake na mtendaji yupo, ndio maana nimekuja naye ili kwamba mnaomba kuingizwa kwenye utaratibu wa mikopo. Wao watakuja watafanya ule utaratibu wa kuwakagua na nini na nini ili barua ije halmashauri. Tumeelewana eh? Na wakati huo mkishaji malalamiko ya yule mtendaji yule mnapeleka kwa mtendaji yule, ndio tutachukua sisi kwake.
Sawa.
Umenielewa kina mama? Mtendaji si unasikia?
Hebu leteni Jumatatu.
Ato serikali neretokininda takete muti ato kikundi neretokinda serikali.
Huyu hapa yuko kwenye kikundi huyu.
Mimi niko kwenye kikundi.
Anajua utaratibu wa vikundi.
Hata mimi. Neretokinda
Na huko kwenye vikundi. Mmeshawahi kupata mikopo yetu kule serikalini, halmashauri? Kile nimewafundisha nikasema mje mkope. Kwa nini hamjaja kuomba mpaka leo mkopo? Nimesema mje, nimewafundisha, nimekaa masaa mawili pale. Si ndio kina mama? Mlikwama wapi? Mbona mjanitafuta? Nimewambia tumefundishana, nikasema muandike barua mje
Barabara iko.
muombe mikopo ya serikali. Sasa na nimerudi tena. Leo nimekuja huku sokoni, maanake siwaoni kule. Si ndio? Kule kwenye vikundi serikali inayo hela nyingi imetenga kwa ajili ya wakina mama na vijana. Lakini hapewi mtu mmoja mmoja, wanapewa kwenye vikundi. Ile kikundi kishasajiliwa, siku ile si nimewafundisha. Kikundi kikishasajiliwa, mna viongozi wenu na nini. Mnaandika barua fupi, mnapitishiwa pale na mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, mnaleta halmashauri. Mnapewa mkopo. Sasa huyu mama ana mtaji wa 3,000 wa maembe. Huyu mwingine mtaji wa mboga hapo labda ni 2,000 huo, si ndio? Na hiyo nyanya. Sasa mkikaa kwenye vikundi, mtaji huyu bibi hapo ukipungua 3,000 atapata wapi mtaji mwingine kama akai kwenye vikundi? Si hamna. Anarudi anakaa nyumbani. Kwa hiyo sasa nimetembelea kuwakumbusha, kikaa kwenye kikundi. Bahati mbaya mtaji imeondoka, msimu wa maembe umeisha na wewe hela umeshakula. Unaenda kwenye kikundi unachukua hata 5,000, 10,000, unafanya biashara nyingine, si ndio koko? Kwa hiyo na wao kwenye kikundi kawakumbushe kule Maroroi, waingie kwenye utaratibu wa kuandika barua kuja kuleta halmashauri, wakope hela za serikali. Hela za Rais Magufuli amesema wakina mama na vijana wakopeshwe. Kwa nini nyinyi mnabaki nyuma? Sawa koko? Bana.
Kwa hiyo watu ambayo wako kwenye vikundi wanaandika barua wakapewe.
Muelewa mama? Wakapewe mkopo. Mkopo ule una masharti nafuu. Sio kama hii mikopo ya mitaani, muona kina mama wanauziwa nyumba, wanauziwa mpaka mifugo, wakishindwa kurudisha. Kule kwenye serikali mikopo yetu ina nafuu. Kwanza haina riba kubwa. Halafu hauwezi kushindwa kulipa kwa sababu tunao wataalamu wetu, wao mabibi maendeleo, wako watendaji wa vijiji, wa kata, wanawafundisha namna gani ya kutumia zile fedha kwenye kikundi. Kila mtu kama anafanya biashara peke yake, hautashindwa kurudisha, hautakula mtaji, hautapoteza pesa. Kwa hiyo lazima utarudisha. Ukirudisha na wewe unakuta unaendelea, unapata maendeleo, lakini ile ya watu umerudisha.
Umerudisha.
Ukirudisha vikundi vingine wanapewa.
Unakujaga Kigongoni, maana mimi
Nakuja. Sasa wewe nimeanza taratibu nakuja masokoni. Maana huko mitaani hamji kwenye vikao. Kwenye mikutano hamji. Sasa ndo maana nawafuata huko masokoni. Si ni sawa kina mama? Sasa umwambie mwenyekiti wa kijiji nimekutana sokoni, wakumbushe wana kikundi walete barua ya kuomba mkopo. Mwisho wa mwezi wa tatu tukitoa hela au mwanzo wa mwezi wa 4 muingie kwenye hiyo awamu. Sawa eh? Sawa koko?
Basi mimi nimekuja kuwasalimia napita. Haya. Ashe, asante. Haya kina Koko basi. Haya. Na kina dada simesikia? Wakina mama wa hali ya chini. Watoto si wanasomeshwa bure, mnachangia chakula tu. Si ndio kina mama? Haya. Mnachangia chakula, mnanunua madaftari na uniform, lakini hamna michango mingine. Si watoto wanasoma bure kule nyumbani, moja moja, sio wote. Kwa hiyo sisi
Mmoja aseme, mmoja
tunategemea biashara. Ndio maana najua kero za kina mama, ndio maana nikasema nije niongee na nyinyi, kwa sababu najua mna hizo kero. Labda tunaweza sisi kuwasaidia nini kama serikali? Mko kwenye vikundi wa kina mama, mnapata mikopo ila serikali iko huko? Kwenye kikundi gani? Olodenderes. Kikundi chenu kimesajiliwa? Siku ile nimekuja kufundisha ulikuwepo. Sasa mbona mjaje kuomba mkopo? Mwezi wa tatu si ndio huu? Mwezi wa tatu si ndio huu kina mama? Nilishakuja kuwafundisha wamama wa Oldenderes Maroroi pale, lakini sasa sijaona watu wanakuja kuleta barua ya kuomba mkopo. Ule mkopo wa serikali ni nafuu wa kina mama, asilimia ya riba ni 10 tu mwaka mzima, lakini lazima muwe kwenye kikundi. Kikundi kimesajiliwa, mmefungua akaunti benki, mnaleta barua. Ile barua fupi tu unasema kikundi jina hili, tuko eneo fulani, tunaomba tuingizwe kwenye utaratibu wa kupewa mikopo na serikali. Barua inakuja halmashauri. Mradi huku kijijini, mtendaji wa kijiji anakuwa anawajua hicho kikundi chenu, amewapitishia barua. Mtendaji wa kata hivyo hivyo, mnajulikana. Hiyo ndio dhamana yenu, hamna kuambiwa leta hii, leta hii, leta hiyo. Sasa pale mtaji ukiyumba kama hivi biashara hapa, mtaji wako ni kama shilingi ngapi? Unafika 50,000? Mwingine haufi na kuomba mikopo ya serikali. Mtaji ukiyumba kidogo unadokoa pale kwenye kikundi unaomba, si ndio? Hata 10,000, ili mradi Ijumaa inayokuja wewe unaenda sokoni unaenda kufanya biashara.